We want. Wewe sikia mtoto Mluya. Mtoto Mluya sikia. Tunataka tufanyishe Mheshimiwa Musalia Mudavadi interview. Atuambie wakati nchi ilikuwa inadhihirika, inaharibika, yeye alikuwa hapo wapi kama advisor wa President William Ruto. Number 2, we want Mheshimiwa Wetangula kuja hapa Kakamega tumuulize airport ya Kakamega mbona aling'oa akapeleka Bungoma. Tunataka Wetangula tuambie mbona immigration office aling'oa kutoka Kakamega akapeleka Bungoma. Your Excellencies, ile maneno yenye ilitamkwa na rais, kila mtu aajibike. Rais amesema bibi yake, bibi ya Mudavadi na bibi ya Wetangula na bibi ya pesa wapate pesa ya mabwana zao. Ndio naomba governors wetu, Simba Arati, chunga bibi yako. Otuoma, chunga bibi yako. Orengo, chunga bibi yako. Na wewe Baraza, Baraza sikia vizuri sana. Umetumia 200 million shillings ukapatia bibi yako, amekula kama bibi yako. Tutakuita Nairobi utueleze ilikuwa sheria gani, katiba gani yenye wewe ulitumia kupatia bibi yako pesa yetu. Bali oye! Ndio mimi namaliza kumwambia kwamba hatuwezi ruhusu vijana wetu wadogo wapoteze maisha yako kwa sababu sisi tumezembea kazini. Ndio mimi ndio mmoja wao ya watu wa kwanza nimetangaza mapema, yule mtu mwenye amezembea kazini akiwa gavana hapa Kakamega, Fernandes Barasa, nitatoa yeye, nitatoa yeye vizuri kabisa. And it is not if. Bali oye! Baraza tawe! Baraza tawe! Wela mlinde. Kibarua iko, kibarua iko. Sasa niko na ndugu zangu waheshimiwa. Wa kwanza ni mheshimiwa kutoka Ukambani, Mheshimiwa Wambua. Wambua, hii inaitwa Kakamega, the only gold mining and bullfighting community.